Kuna growth, kama unazidi kuongezeka maishani mwako. You must have a growth conscience, not miracle conscience. Na hapo ndipo church tunakosea, because many we are following miracles, we are miracle conscious. Ha? Wacha niende kwa sababu kuna muujiza unafanyika kwa kanisa fulani, so let me join that church because of the miracles. Lakini nikasema miracles haijengi church, miracle inavuta crowd. Hata Yesu aliambia watu, I know mnanifuata kwa sababu ya mikate, kwa sababu ya miujiza, lakini Mungu hangependa tumfuate kwa sababu ya kile ambacho atatufanyia. Angependa tumfuate kwa sababu ya kile tunaweza kufanya katika ufalme wake. Bwana asifiwe sana. So kila moja, leader and workers, lazima tuweze kudevelop that conscience of kukua au to grow. Make sure ya kwamba ukiweza kudevelop that conscience ya kugrow, hauendi church kwa sababu ya miracles, unaenda ndio uweze kusaidika ukue. Bwana asifiwe sana. Hata unauliza mafundisho itaanza saa ngapi? Natamani sana kufundishwa kwa sababu natamani kukua. Ha? Na itategemea kiwango chako cha kukua, mambo yale Mungu atakuaminia. Itategemea atakuaminia mambo mangapi ama jambo gani kulingana na level yako ya kukomaa. Praise the name of the living God. So for you to serve God effectively, lazima ufuate kukua. Tafuta zaidi kukua, kugrow kila wakati. Ambia Roho Mtakatifu, you are my teacher, nifundishe. Kaa chini ya mafundisho kama haya, soma vitabu, read your Bible every day, pray omba kila siku, na Mungu ataweza kukusaidia uweze kumtumikia. Jambo lingine ambalo tunapaswa kuwa nalo as workers and leaders, for us to serve God effectively, we must have a servanthood spirit. Mark 10:41 to 45. We must develop servanthood spirit. Ile ya kwamba kutafuta kuwa mtumwa ama mtumishi, wacha niweke hivyo. Tafuta kuwa mtumishi, not to be boss, niweze kusaviwa. So Mark inasema hivi, and when the 10 heard it, they began to greatly displeased with James and John. Verse 42 inasema, Jesus called them to himself and said to them, you know that those who are considered rulers over the Gentiles lord it over them, and their great ones exercise authority over them. Yesu akasema kwamba wale wameitwa kuwa wafalme ama watawala, rather huwa wanatawala watu kwa sababu wao ni wakubwa. So Yesu akasema hivyo. Na ukisoma hiyo verse nyingine anasema hivi, so they exercise authority kwa watu ili ya kwamba waweze kuwa control na kuwaongoza. Yet it shall not be so among you. Lakini kwenyu isiwe hivyo. Isiwe ni kama mnataka kuwa boss ndio watu wawasikie. Hata wale tuko hapa leaders ambao tunachaguliwa kuongoza department, hatufai kuongoza watu na ukali ndio watu ogope, wajuage na tuko na kiongozi ambaye ni mkali. Hapana. By the way, Bible inasema hivi kitabu cha Numbers, hakuna mtu alikuwa mpole kwa hii dunia kama Moses. Yes, na Mungu akamfanya kuwa leader. Akijua kuna watu kama kina Miriam dada yake na ndugu yake ambao kuongea wanaongea sana. Ha? Akajua ile kanisa anampatia ni church ambayo iko na watu kama akina Kora na akina Dathan. Lakini Bible inasema hakuna mtu hii dunia mzima alikuwa mpole kama Moses. Lakini Mungu akampatia kanisa. Bible sema hivi, Yesu akasema, iweni wapole kama jiwa. A dove. Muwe wapole kama jiwa, lakini werevu kama nyoka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini aseme nyoka? Unajua kuna watu wanasemaga tu nyoka lazima iwe, ukiona nyoka lazima iwe ni shetani. Si lazima iwe ni shetani. Kwa sababu nyoka hakuwa shetani na nyoka sio shetani. Nyoka ni kuingia lingia ndani ya shetani. So Bible inasema hivi ya kwamba for you, kwenyu siwe hivyo, kuweni tofauti. Mtakuwa tofauti namna gani? Wanaposimama wao kuongoza watu kwa kuwatisha, Na kuwataka ku exercise authority, Yesu akasema hivi, but whoever desire to become great among you shall be your servant. Kwenyu mwenye angependa kuwa mkubwa asemekanage ni mkubwa wetu huyu, huyu ndiye kiongozi wetu. Bible inasema awe mdogo, awe mtumishi wa wale wengine. Yesu akasema hivyo, verse 44. Akasema hivi, verse 44 akasema, and whoever of you desires to be first shall be slave of all. Na mwenye angependa kuwa wa kwanza afanyike basi mtumwa wa wengine wote. Verse 45, for even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many. So nimesema saizi ya kwamba we are serving God because we are following the steps of Jesus. Sasa Yesu akasema, mimi kuja hapa duniani si kuja nitumikiwe. Hapana. Si kuja kutafuta watu wanitumikie. Nilikuja mimi mwenyewe kutumika na pia kutoa maisha yangu kwa sababu ya ukombozi wa watu wengi. Kwa hivyo leader and workers ni watu ambao wanapaswa kuwa na servanthood. Leader and workers ni watu ambao wanapaswa kuwa na kujitoa maisha yao as a ransom. Bwana asifiwe sana. Unajua ni kusema nini? Kwani nimekuwa slave wa mambo ya Mungu, mtumwa wa mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeah, lakini Yesu alisema hii ndio example yangu ya kwamba kama ungependa kuwa mkubwa, ungependa kuwa mbele ya watu wale wengine wote, number 1, fanyika mtumwa, fanyika mtumishi. Number 2, toa maisha yako kwa sababu ya watu wengine, ndio wafanikiwe, wakanyange, ufanyike daraja. Kwa sababu Yesu alifanyika daraja, akasema I'm the way, the truth and the life. Alitoa maisha yake. So tufanyike daraja watu waone Mungu. Tufanyike daraja watu wafikie baraka zao. Tufanyike baraka watu wafanyike kile Mungu alitaka wafanyike. Hii ni kusema hivi, kila mtu ajaye katika maisha yako, umake sure kuna mahali umemvukisha, hata kama ni kwa cost yako. Praise the name of the living God. Hata kama utagharimika, ugharimike kama Yesu vile alivyogharimika, kuwe kuna mtu ambaye atakukanyanga asonge hapo mbele. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na hiyo servanthood. Ukisoma kitabu cha John 13 verse 14, na hii ndio watu wengi hawana. Watu wengi wanapenda kuwa boss, watambuliwe. Bwana asifiwe sana. One of the characters ni okay, like now, sijui kama ushaienda kwa nyumba iko na msichana wa kazi ama mtu ameandikwa kazi, aserve watu. Akimaliza kuserve watu, hata ujuagi amepitia wapi, haujuagi alipitia wapi, huwa unamkosa na disappear mara moja. But many of us, ukitaka kujua kama uko na servanthood, angalia kama unapenda recognition, kutambuliwa. Ulitoa pesa wakati wa mazishi ya mtu fulani, ama maombolezi ya mtu wa kina nani, ama wakati ambapo kulikuwa na pre-wedding, ama wakati kulikuwa na function kanisani, ama wakati wa project. After kutoa, kuna kitu nasikiaga afadhali wangesema nilifanya, afadhali wangesema kile ambacho nilitoa. Na kwa sababu ya kutaka ku encourage ndio watu watoe siku nyingine, wasione kama okay, although haikuwagi ni mzuri, because Yesu alisema hivi, usiwe kama Mafarisayo, mkono huu ukitoa hata huu usijue. Yesu alisema hivyo. Unapo fast usipige makelele ukisema nimefast. Ingia kwa chumba cha ndani, jipake mafuta na uombe. Baba yako wa siri anapoona kwa siri atakujibu kwa wazi. Now the problem is, ukiona a servant hatafutagi recognition, hutafuta. Na ndio sababu hata mwimbaji akisimama hapa imbe sana, anaweza penda sana pastor asimame hapa aseme na fulani umetuongoza vizuri. Lakini wacha nikwambie, wakati mwingine unapoambiwa hilo jambo huwa unapokea reward hapo hapo. Mnamalizana na Mungu. Because Mungu angependa ufanye kwa siri, usitafute recognition. Okay, Paul alisema hivi, wacha watu wengine wakusifu lakini usijisifu. Paul alisema hivyo. So mimi sina shida watu kusema umefanya vizuri, Lakini wewe wacha kutafuta kuambiwa umefanya vizuri. That's my point. Wacha kutafuta uwe recognized. Nilisaidia fulani, nilifanyia fulani jambo fulani wakati alikuwa na shida. Hiyo nguo nani amevaa? Ni Mungu alinizungumzia nikampatia. Umepokea reward. Wakati udada amesema wa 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 wa, hey, nguo kama hiyo unampatia hiyo praise, umemaliziwa. Reward yako imekuwa cancelled. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hebu soma hii uone vile Bible inasema. Kwa hivyo servant ni mtu ambaye akimaliza, Bible inasema hivi ya kwamba tukimaliza kuhubiri ama kutumika tunasema aje? We are unworthy servant. Okay. If I then, your Lord and teacher, have washed your feet. Hebu turudi juu kidogo, verse 10. Jesus said to him, he who bath needs wash his feet but completely clean. Okay, twende verse 11. Hapa ni wakati Yesu aliosha wanafunzi wa, he knew who would betray him. Twende verse 12. So when he had washed their feet, taken his garment and sat down again, he said to them, do you know what I have done to you? Verse 13. You call me teacher and Lord, and you say, well, for so I am. Hivyo mnasemaga ni sawa, hata nakubalia nanyi, I am a teacher, mi ni mkubwa. Lakini akasema, if then, hivyo mnavyonijua, Lord, teacher, ha? Mkubwa wenyu, mnanijua hivyo. Kama basi nimewaosha miguu, if I then, your Lord and teacher, have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. Kwani mi huwa nasema afadhali angeosha watu kichwa na aseme tuoshanage vichwa. Angesema vichwa. Sasa hii miguu. Na ujue wakati huo hakukuwa na hizi viatu closed, pengine sandals. Hakukuwa na hizi imefungwa, ni sandals na hakukuwa na socks. Ha? So ninakanyaga matope, umebeba mahali vumbi za kila aina, lakini tukifika mahali tukiketi, ninakuosha miguu, unaniosha miguu. Sio kichwa, miguu. Hiyo ni kusemaje? Ni kusema uende chini kabisa. Bwana asifiwe sana. Uende chini kabisa kuserve, yani ile level ya chini kabisa ya kuserve mwenzako, enda hiyo level. Hey. Bwana asifiwe sana. Ile level ya chini kabisa ya kubeba mwenzako, mahali ambapo unasikia hapa kabisa ni paaibu, enda hiyo level ya aibu kabisa, uaibike ukibeba mwenzako. Na hiyo ndio tumekosa siku ya leo. Watu wanaweza kwenda katika aibu ya chini kabisa, akubali kubeba uchafu wangu, nibebe uchafu wako. Hiyo ndio kufanyika servant. Hiyo ndio Mungu alikuwa anataka kuonyesha, alikuwa anataka kuonyesha tuweze kuserve, tuweze kutumikiana katika kiwango cha chini kabisa, kwa sababu alituonyesha mfano. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Matthew 23 verse 11, ni vyema kama utamtumikia Mungu. For you to serve God effectively, you must develop that spirit of servanthood. Inasema, but he who is greatest among you shall be your servant. Mwenye atakuwa mkubwa wenyu lazima akubali kufanyika a servant, aweze kuserve watu wale wengine. Kuna kitu Paulo alisema 1 Corinthians 9:19, inasema, for though I am free. Sasa sikiza hii. Hatufanyikagi servant kwa sababu ama watumwa kwa sababu sisi ni watumwa. By the way, tuko na freedom yote. We have all freedom. We can do anything even with our lives. Paul anasema ya kwamba mimi niko na hiyo, I'm free from all men. I have made myself a servant to all. Mimi hakuna mtu ambaye mimi ni mtumwa wake, lakini mimi mwenyewe najifanya. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba servanthood ni mtu huwa anajifanya, anaamua. You decide to develop that spirit of servanthood. Yeah, ni wewe una decide, wacha niweze hiyo kitu pengine haiko ndani yangu kulingana na mambo kadhaa ya maisha, mahali nimefikisha masomo, zile vitu ambazo niko nazo, vile watu wanavyonijua. Bwana asifiwe sana. Na wacheni niwaambie, mahali Mungu anakuwekelea usiwahi kubali kushikana na hapo. Hiyo level, hicho kiwango, hizo baraka Mungu anakupatia, usiwahi kubali kushikana hizo baraka. Kubali kuziachilia, unarudi chini.
So Paul anasema kwamba for me I'm free. Lakini kuna jambo nafanya, I have made myself a servant to all that I might win the more. Bwana asifiwe sana. Ndio niweze kuwapata zaidi, inabidi niweze kujifanya mtumwa. Si kwa sababu mimi ni mtumwa, I'm free. So a servant ni mtu ambaye anakubali kujifanya servant. By the way, na hii ni jambo inakuwaga ngumu. Ukisikia Bible inaambia mtu afanye kitu, ni kwa sababu saa zingine Mungu anajua sio rahisi kuifanya. Ukisikia Bible ikisema enyi wazee pendeni wake zenyu, kwa sababu inajulikana upendo na wazee inakuwaga mbali. Ukisikia Mungu akisema enyi wake watiini waume zenyu, ni kwa sababu hata unaweza penda kuwa free. Sio lazima ukae chini ya mtu ambaye unamtii, anakuambia jambo unafanya, anakuweka kama slave. Ndio Bible inakuambia utii mume wako. Bwana asifiwe sana. So kuna mambo sisi wenyewe tunajifanya, si kwa sababu yako ndani yetu, tunajifanya hivyo. Tunajifanya servant, tunashuka. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa at your level. Kuna kitu nataka kumaliza ndani ya mtu fulani hapa. Kuna mtu kwa sababu ya level yako, ile maisha Mungu amekuweka, kile Mungu amefanya ujue, level Mungu amekuingiza, kuna kitu kinakwambia kaa kwa hiyo level, na kuna mambo haufai kuyafanya wewe ya chini, hayo yako chini yako zaidi, wachana na hayo. Kama kuna mambo utafanya, enda viwango za juu. And this why kuna mtu anaweza kuja kwa hii church, kuosha kanisa kwake inaweza kuwa ni ngumu, kwa sababu siku moja alikuwa na kanisa, kwa sababu huwa anaenda kuhubiri mahali tofauti, kwa sababu huwa akisimama mbele za watu, watu wanamsikiza. So yeye hawezi chukua duster, hawezi paguza viti, anaweza kuja kutoka pale kwa mlango mpaka hapa mbele, ama akuja mpaka kwa praise team. Akikuja hivi akuta karatasi pale chini, lakini hawezi yeye mwenyewe kujifanya servant, ainame achukue karatasi. Anasema hiyo ni kazi ya sanctuary keepers. Hawezi kuwa na shida, tumaji tumemwagika pale, si lazima panguze. Sema hapana, hiyo ni ya watu wale wako hiyo level. Mimi kulingana na level yangu, mimi ni wa madhabahu, ni wa kigongona. Na jumini wa madhabahu, mimi si wana huko. Haya, mimi ni leader wa kuongoza watu. Sasa kama mimi ni leader wa kuongoza watu, nianze kuokota makaratasi hapa chini ya nini? Si wao waokote wale naongoza. Wacha nikwambie, hiyo sio servanthood, hii inaitwa pride. Bwana asifiwe sana. Na huwezi kuserve Mungu hivi, kwa sababu servanthood ni humility. Servanthood is humility, kunyenyekea. Ukitaka kujua mtu ako na servanthood, angalia unyenyekevu, level ya humility yake. Ukisoma 1 Peter 5:5 inasema hivyo hivyo, ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Likewise you younger people submit yourselves to your elders. Yes, all of you be submissive to one another and be clothed with humility. Do you know, kusema be clothed ni kitu ambacho unavaa. So ukisikia unaambiwa vaa, ni kitu ambacho inabidi uchukue uvae. Kuna kitu kinakwambia siuringe, ongea na maringo, jivune, jionyeshe. Lakini sasa unaambiwa funika hiyo kiburi kwa kuvaa unyenyekevu. Wadhi, wacha niwashangaze, kila mtu wako hapa kuna kiburi. Lakini viburi zetu ziko level tofauti tofauti. Lakini sasa kiburi ambacho kiko level tofauti, kile ambacho kimefanyika, ha? Ni kuvaa, tumevaa unyenyekevu. Kwa hivyo huwezi ona kiburi. Bwana asifiwe sana. Yeah, kama saizi nguo nimevaa, nikivaa ingine juu ya hizi, hauwezi ona hizi nguo, utaona zile ambazo nimevaa. So Bible inasema tuweze kuvaa nini? Unyenyekevu. And be clothed with humility, for God resists the proud but gives grace to the humble. Hallelujah. Na hapo juu nasema kwamba submit yourselves to your elders. Yes, all of you be submissive to one another. Wacha niwaambie hii. Wakati wote tunafanya kazi kwa pamoja. Ha? Haijalishi level yangu ama level yako. Bible inasema kwamba we submit. Tuwe na submissive kwa kila moja. Ukisikia paka Bible na Mungu anatabua mwanadamu. Imagine Mungu anaheshimu watu kama hujawahi jua.
Bwana asifiwe sana. Mnajua Mungu anaheshimu watu. Do you know that? Hata Bible sema kwamba wale wananiheshimu nitawaheshimu. Si Bible sema hivyo? Mungu huheshimu watu at his level. Na ndio sababu huwa anasema kwamba sitamudharau mwanadamu yeyote. Kwa sababu Mungu anajua kuna mambo hapa duniani hawezi fanya bila mwanadamu. He need a man. Bwana asifiwe sana. So, na sisi tunapo serve kwa department tofauti pamoja kwa church kama hii ama mahali tumeitwa, when we are serving together lazima tuwe na ile kunyenyekeana mtu na mwingine. Hallelujah. Yeah. Lazima tuweze kunyenyekeana mtu na mwingine. Hata nikiongea naangalia nisikukwaze kwa sababu ya pride yangu, inabidi niweze kunyenyekea. Si kwa sababu we ni mkubwa. Bwana asifiwe sana. Wewe hujawahi ona mama ananyenyekea kwa sababu ya mtoto wake? Si kwa sababu mtoto ni mkubwa, lakini inabidi arudi chini, afike level ya mtoto, anyenyekee kabisa ndio aweze kuleta mtoto wake ile level angependa afike. Tunapofanya kazi pamoja kwa department tofauti, wapendwa, naomba tuweze kuwa na hiyo humility. Na hiyo ni one sign ya kusema wewe ni servant. Bwana asifiwe sana. Ukisoma James 4, humility inafanya Mungu akupee grace. And for you to be able to serve God effectively, you need the grace. So for you to receive the grace of God, you must be humble. Si Paulo alisema nimefanya kazi kubwa kuliko wale apostles wengine? Si alisema hivyo? Akasema nini ilimsaidia? Ni grace. Grace hutoka wapi? Kwa humility. Kwa sababu Biblia inasema kwamba God resists the proud but he gives grace to the humble. Wale wanyenyekevu watapatiwa neema. Mnaona wanafanya mambo makubwa kuliko watu wengine. Mnaona wanafanya kazi nyingi. And the more unamtumikia Bwana, the more anakubariki. Nimesema hapa mchana kuna faida za, nitaongea hizo lunch hours. Kesho nitaongea lunch hour. Faida ya kumtumikia Mungu. Nikasema there are many benefits ambazo ziko when we serve God. Bible, Mungu anasema nitabariki chakula chako, nitabariki maji yako, nitabariki vitu vyako. So kuna baraka ziko tunapomtumikia Mungu. So the more tunapata grace nyingi, the more we serve God, and the more we serve God, the more tunabarikiwa zaidi. Si Mungu akupee neema. Si Mungu akubie unyenyekevu. In Jesus' name, James 4:6. But he gives more grace. Therefore, he says, God resists the proud, but gives grace to the humble. Wafilipi 2 mstari wake wa 3 inasema hivi, let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind let each esteem others better than himself. Hiyo ni sign ya humility, ya kwamba tunafanya kazi na wewe, lakini hata kama niko juu yako na kutambua kuwa bora kuniliko. Hiyo ndio leadership. Hiyo ndio Yesu alikuwa anasema, tusitawale watu wengine kama watu wa dunia, lakini tuweze kuhesabu wengine kuwa bora kutuliko sisi wenyewe. Kisoma verse 4, let each of you look out not only for his own interest, but also for the interest of others. Verse 5, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Verse 6, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God. Yaani yeye alikuwa sawa na Mungu, level moja. Ha? Wameshare kila kitu. He is God himself. But for the sake of serving God and serving men or serving God through men, Bible inasema kwamba akajifanya kuwa mtumwa. Hiyo ndio ni sababu nimesema pia servanthood ni kufanya mtu huwa anajifanya. Unaiweka, unaivaa. Bwana asifiwe sana. Because Bible inasema Yesu alikuwa sawa sawa na Mungu, lakini akahesabu sio kitu. Akasema wacha hiyo niweke kando, wacha niweze kuwa servant ndio niweze kufikia hawa watu. Verse 7 inasema hivi, but made himself of no reputation, taking the form of a bond servant. Ha? Hakuhesabu hiyo kama ni kitu kikubwa, ofisi yangu ama masomo ile niko nayo. Hiyo sio kitu ya kujishikanisha nayo, ama kile ambacho najua.
Ama ile mambo naweza simama hapa niongee, hiyo sio kitu ya kunitisha. Naiweka chini. Bwana asifiwe sana. Akachukua mfano wa mtumwa. Kwanza mtumwa aliye ni kama amefungwa, and coming in the likeness of man. Verse 8, and being found in appearance of man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Praise the name of the living God. He humbled himself. Bwana asifiwe sana. Si Mungu atupatie hiyo uweza wa kunyenyekea hiyo level. In Jesus name. Hallelujah. Kiburi kikiwa juu ya mtu huwa kinaleta mtu chini, kinamaliza watu wengi. Ndio Bible sema ya kwamba tusihesabu mtu akiwa na pride huwa anajiona kuwa anafanya vizuri kuliko watu wengine. Siku hizi wahubiri wameharibika sana, kazi yao sijui ni kufanya nini na nini na nini. Mimi si wa aina hiyo. Kwanza anasema mimi si wa aina hiyo. Hiyo ni level ya fulani ya pride, na pia ni roho ya Mafarisayo. Si unakumbuka wakienda kuomba vile walikuwa wanafanya? Mmoja akasimama hapa na mwingine akasimama, mwingine mtoza ushuru akasimama pale. Farisayo akasimama akasema mimi sio kama ule, yeye ni mwenye dhambi. Akaanza hivyo. Namba 2, mimi hutoa, I give, sio kama ule, I give everything. Huwa napeana 10% ya kila kitu and I fast twice kila wiki. Kapiga kifua chake akasema najua lazima utanisikia. Huu naye akiwa hapa mwenye dhambi. Sasa hao tunasema hey, hao ni wabaya, ni wenye dhambi, sijui wanafanya nini. Huyo mtu akiwa hapa akiwa mwenye dhambi akasimama hapa akasema, Bible kwanza inasema akapiga kifua akasema mimi hata sistahili mbele zako, hata sifai. Bible inasema hivi, huyu aliondoka kama amekubalika, ule amekataliwa kwa sababu ya the approach, pride, kiburi. Bible husema tusiweze kunyosheana vidole. Ukiona mtu ameanza kunyoshea wengine kidole ni kusema yeye ako sawa. I'm okay, I'm good, more than kuliko fulani. Hiyo ni pride na inafanya watu wengi wasiende mbali. Unaona mtu anasema si afadhali mimi ndio ningepatiwa hiyo leadership ya choir, ningeongoza vizuri kuliko mama nani. Yeah. Kama ningepewa hii praise and worship team niongoze, mungeona. Kama ningepatiwa leadership ya fellowship fulani, haingekuwa vile iko, ningeitengeneza. Hiyo ni pride. Unaweza kuwa gifted but there is a pride. Na kama kuna kitu watu wanafaa kupigana nacho day and night ni kitu kinaitwa pride. Bwana asifiwe sana. Usiku na mchana, usiku na mchana, fight pride. Bwana asifiwe. Kwanza wale Mungu anawatumia kila siku na kila wakati, pigana na pride kabisa. Servant ni mtu ambaye ako na flexibility. For you to be a servant or to be qualified to be a servant, you must have flexibility. What is flexibility? Flexibility is a quality of bending easily without breaking. Kubreak ni ile ya kuvunjika. Yaani flexibility ni kuwa na uweza, unaweza kubend, unaweza kugeuzwa na usivunjike. Ndio kuna watu ambao ndio anaweza kugeuzwa, alikuwa amepanga hivi, lakini akapanguliwa akapangiwa hivi. Ndio ameweza kupangika lakini amevunjika. Amesema sasa ananitumiaga namna gani sasa? Yaani anaweza kunikataza kwenda mahali fulani. Kwani yeye ni nani? Yaani anaweza kunikataza hii jambo. Anaweza kuniita hii masaa. Ndio amegeuka, yes. Okay, kuna watu aina mbili. Kuna watu hawageuki, hawana ile flexibility. Wanaweza kuambia si, watakwambia life, sitaweza. Si kuna watu walikuwa wanaambia Yesu hivyo. Anamwambia aje? Anamwambia Yesu, umeniita mimi sina shida, nitakuja. Lakini sio saa hii. Cha kwanza nikazike mtu wetu alikufa juzi. Yesu anamwambia pana, kuwa flexible. Wacha wafu wazike wafu wao. Follow me. So kuna watu ambao they are decided hatafanya. Na kuna watu watakwambia live, sitaweza. Mshirika siwezi mwambia hii.
Hii naambia watu wale nina mentor ambao watafanyika watu wakubwa leo na pia kesho na siku zijazo. Are you flexible? Kuna watu yes, wanaweza, kuna watu aina moja ya kwanza nimesema ni watu ambao hawako flexible. Ha? Lakini kuna watu ambao pia another group, watu ambao they are not flexible kumaliza. Tatumia lugha gani uelewe? Yaani wanaweza kugeuka ndio, lakini wanavunjika. Wanafanya kama wananugunika juu wameugua moyo, wamevunjika moyo kwa sababu ya kuambia jambo ambalo walikuwa wameamua kulifanya wasilifanye. Wafilipi 4:12 inasema, I know how to be abased and I know how to abound. Everywhere and in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. Unasikia vile Paulo anasema, najua kudhirika tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na pia kuona njaa, kuwa na vitu vingi na pia kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo ndio Paulo alisema. For me I'm very flexible. Mkisema ni njaa, I'm very okay. Mkisema ni kushiba, ai, hapa huwezi kuniondoa. Ukisema ni kuwa na kila kitu, hata huwezi sema naweza kuwa na kila kitu. Ukisema ni kukosa kila kitu, sina stress. I'm very flexible. For you to be effective in the ministry, you must be flexible. Kuna ujumbe nimefundisha hapa inasema kwamba becoming an all-weather Christian. An all-weather Christian. Wakati kuna mvua, you are very okay. Wakati ambapo kuna jua, you are very okay. Hakuna kitu ambacho kinakuzuilia kumtumikia Mungu. Flexibility is willingness to change or to compromise. 1 Corinthians 9, chapter 9 verse 19 inasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Verse 20, nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nilikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si yuko chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Yani I'm flexible. Verse 21, kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Verse 22, kwa wanyonge nilikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. 23, nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Ukienda ujaribu kusoma hiyo maandiko vizuri. Bwana asifiwe sana. Paul anasema nikienda kwa watu ambao wako chini ya sheria, ninajiingiza kwa hiyo sheria, niwe chini ya sheria, niweze kuwapata. Nikipata watu wako huru, huwa najifanya niko huru, although pia niko chini ya sheria ya Kristo. Hey. Nikipata watu wale wako chini, huwa nakubali kwenda hiyo level ya chini ndio niweze kuwapata wale wako chini. Na je, wale wako juu, ukinipata kama nimekaa na watu wako pale juu, hawezi sema ni mimi. I'm very flexible. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki. Si Mungu atusaidie. Inua mkono wako dakika moja moja. Mkono moja, mwambie Bwana asante kwa neno lako. Nisaidie niweze kuwa mtendaji in the name of Jesus. Mwambie Bwana ninataka kukutumikia. Nisaidie Bwana. Mambo haya nafundishwa yaweze kunisaidia. Mwambie Mungu aweze kukusaidia tunapomalizia in Jesus name. Mwambie Bwana, wacha haya mafundisho yalete mabadiliko maishani mwangu in Jesus name. Haya mafundisho Bwana yalete utofauti. Wacha watu wakiniangalia, tukifanya kazi na watu wengine, wacha watu waseme mimi ni tofauti kwa sababu ya mambo haya Bwana unakubali tuyajue. Tukisimamana na watu katika ofisi yangu, wacha watu waone mimi ni tofauti kwa sababu ya kile Mungu umekubali kunifunulia. Yesu akasema, asante Baba, umeficha wenye hekima ukafunulia hawa wachanga. Kuna mambo wapendwa, ndio watu wengi
Trading my sorrow.
Trading my shame. I'm laying them down for the joy